Miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vimetokea weekend ni pamoja na Dr. Louis Shika kushiriki katika tangazo la kampuni ya Soka Bet. Tangazo hilo limekuwa maarufu sana na limesambaa sana katika mitandao ya kijamii, WhatsApp, Instagram, Facebook na kwingine. So hapa nimezungumza na huyu ni mwakilishi wa nchi, yani country representative wa Tanzania katika kampuni hiyo ya Soka Bet, Bwana Franco Ruhinda, kutaka kujua nini hasa sababu ya kumtumia Dr. Louis Shika na nini imekuwa impact yake. So Franco, nataka utuambie kwanza wazo la kumtumia Dr. Shika kwenye tangazo lilikuja vipi?
Wazo la kumtafuta Dr. Shika lilipatikana kutokana na umaarufu aliopata ghafla. Unajua kitendo alichokifanya haikutegemewa na mamilioni ya Watanzania, pia wengi wakaonyesha kumdharau. Sasa Soka Bet tukaamua tutumie fursa hiyo kumfariji na kumpa ajira ambayo inaweza kumpunguzia na kumuondoa kwenye msongo wa mawazo, hasa watu wanamuona kama kituko katika mitandao.
Sawa sawa. Baada ya kumweleza nia yako, Dr. Shika aliichukuliaje?
Nilipomweleza swala langu la kufanya naye tangazo, alipokea vizuri. Awali hakutegemea kama kuna watu wangeweza kufikiria kitu kama hicho. Alikubali na akawa tayari kutusikiliza. Tunataka tangazo la aina gani, akaanza kutuhoji vitu kama hivyo.
Na je, kufanya tangazo kulikuwa na ugumu wowote? Kwa sababu ile sehemu ya kwenye pitch inaonekana kama mzee alikuwa na struggle struggle hivi, ilikuwaje?
Kulikuwa na aina mbili za kutengeneza tangazo. Awali ilikuwa studio, ambapo huku hatukupata tabu kabisa. Alikuwa ni mwelewa wa haraka na kila tulichokuwa tukimuelekeza kukitamka na kukifanya alikifanya bila kukosea kosea mara nyingi. Yaani ilikuwa ni take one. Changamoto kidogo ilikuwa uwanjani. Unajua Dr. Shika sio mtu wa michezo. Sasa kucontrol mpira na kuucheza ilikuwa kazi ngumu sana kwake. Lakini tulifanikiwa kukamilisha kazi kwa msaada wa beki wa zamani wa Simba ambaye anaitwa Boniface Pawasa. Tulimkuta pale uwanjani ambaye alikuwepo kwenye uwanja wa Uhuru tulipokuwa tukirekodi. Akatusaidia kumsaidia mzee control nini hapa na pale. Basi mzee akamanage.
Na vipi kwa muda wote uliokuwa naye, umegundua ni mzee wa aina gani?
Dr. Shika ni mwelewa sana na ana akili ya kutazama jambo kwa jicho la tatu. Unavyomuona muonekano wake mitandaoni na alivyo ni vitu hivi tofauti. Ni mwelewa sana na ana akili ya ziada.
Nini imekuwa impact ya tangazo lake hilo kwa Soka Bet so far?
Kwa kweli idea ya kumtumia Dr. Shika katika lile tangazo imekuwa nzuri kuliko tulivyotegemea. Yaani imetushangaza hata sisi wenyewe. Tulijua kitakuwa kitu kidogo, lakini sio kama hivyo ilivyokuwa. Kwa ufupi, imezidi malengo tuliyojiwekea. Na Soka Bet imetangazwa na watu wengi kupitia tangazo hilo. Na mpaka sasa hivi tumepata followers wengi, tumepata watu waliojiregister wengi, na watu waliobeti weekend walikuwa wengi zaidi kwa sababu ya lile tangazo.
Halafu kuna watu wanasema ama wanazungumza katika mitandao kwamba labda mmemtumia tu bila kumpa ujira wa kueleweka. Ni kweli?
No, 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 si kweli. Hapana kabisa. Kama nilivyosema awali, tulitaka kufuta ile dhana ya kudhihakiwa na pia ilikuwa ni sehemu ya ajira. Wakati wa mazungumzo yetu tulimueleza tunachokitaka, akataja kiasi anachokitaka, tukampatia na kazi ikafanyika. Na mpaka sasa hivi ni rafiki yetu kwa msaada wowote, kwa lolote lile. Hata leo hii jioni hii nilikuwa naye sasa hivi hapa, ametoka ofisini kwangu muda si mrefu.
Na je, tangu mfanye tangazo naye, kuna watu wa kampuni nyingine labda wamemtafuta ili waweze kumtumia pia katika matangazo yao?
Yaani kweli kuna makampuni wameshamapproach kwa ajili ya kufanya naye tangazo. Kampuni mojawapo ni ya simu, nisingependa nitaje jina, wamefanya naye tangazo leo, na kampuni nyingine ni hoteli, na nisingependa kuitaja. Nadhani hilo tangazo la hoteli atafanya leo jioni kwa mujibu wa yeye alivyoniambia leo hii. Si unajua tena mambo ya fursa. Soka Bet imewaamsha waliolala. Sasa hivi ni wengi watamtumia tu kwenye matangazo.
Wow, that's very interesting. Unahisi baada ya miezi kadhaa Dr. Shika huyu ambaye amekuwa maarufu sasa hivi atakuwa na umaarufu zaidi?
Nahisi kama mipango aliyopanga ikitimia hata nusu, basi jina lake litaendelea kutajwa na yawezekana akafika kwenye level fulani ya watu maarufu nchini.
Na mwisho kabisa, Franco, una ujumbe gani kwa Watanzania kuhusiana na Soka Bet?
Ya ujumbe wangu kwa Tanzania, Soka Bet ni kampuni ya Watanzania na tunaomba mtuunge mkono. Alichokifanya Dr. Shika ni kuonyesha tunataka kuwaendeleza na kuwaneemesha Watanzania, kwani mbali na watu kujishindia mamilioni kupitia www.sokabet.co.tz, bado tunapopata nafasi ya kuwaneemesha watu wengine katika jamii tunafanya hivyo.
Huyo alikuwa ni Franco Ruhinda ambaye ni country representative wa kampuni ya Soka Bet, ambao ndio wamekuwa watu wa kwanza kumpa tangazo Dr. Louis Shika. Bila shaka Tumegundua mambo mengi katika majibu ambayo ameyatoa Bwana Franco. Asante sana na subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.